Kazi unaifanya nchini, yule asiyeona basi hana upofu wa macho, ana upofu wa roho. Kwa kweli unafanya kazi kubwa sana, na mimi kwenye kamati tumeridhika. Hivi wiki iliyopita tulikuwa tunapitia utekelezaji wa bajeti wa wizara hizi zote ambazo ziko chini yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, wizara zote zimefanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha, na tunawapongeza sana mawaziri na vyombo vyote ambavyo vimekuja hapa. Haya ndio mambo tunataka. Kodi inapokusanywa inarudi kwa wananchi wanaohusika na nchi yao, na wewe ukiwa msimamizi mkuu wa masuala haya. Mheshimiwa Rais, nyumba hizi zimeombewa dua na mashehe na baba paroko na askofu alikuja hapa. Na mtekeingia kwa nyumba hizi, dua hii ina maana muwe waadilifu ndani ya nyumba hizi. Sio mmepata mshahara mnatoka banana mnajiokotea kotea vitu mnaleta ndani huko. Mtajikuta mambo hayaendi. Kwa hiyo mkiingia mundani ingizeni wake zenu, ili kuwe na heshima aliyejenga, aliyetoa pesa, na heshima ya Mwenyezi Mungu na mashehe na mapadri waliokuja hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hatuna mgombea mwingine kwenye kiti cha urais. Wewe ndio mgombea wetu na inshallah wewe ndio utakuwa rais wetu. Sasa utapokuja kukagua miradi 2021, si vyema na sisi tukusindikize? Nimemwona mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, nimemwona mwenyekiti wangu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, na watambua uwepo wao ili na nyie mtutambue basi huko siku za mbele. CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli umefanya mambo makubwa sana kwenye nchi. This country is proud of you. Sisi wote tunathamini mchango wako.